الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله واعلموا أن الفوز مع المتقين ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu wapenzi watizamaji, nichukue fursa hii ya nasaha kuielekea kuihusia nafsi yangu na nafsi zenu, lakini pamoja na kufuata mwendo na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimefungua Suratul Luqman na nimesoma aya mwisho mwisho wa sura hii. Luqman al-Hakim ni miongoni mwa mastaa, watu nyota katika dini, watu ambao status yao ni kubwa. Mwenye kusema anasema fasahatu Hassan wa khat ibn Muqlatin wa hikmatu Luqman wa zuhd Ibrahim Adhamin law ijtama'u ala shakhsin wahidin wa kana shakhsan muflisan la tubaa bidirhamin. Hayo ni maneno ya wakubwa. Anasema hivi Sheikh Fadhli, kaeni hapa nipate kidogo spidi ya kuongea, nisiongee na kamera peke yake. Fasahatu Hassan, fasaha alokuwa nayo Hasanu Thabiti, mshairi wa Mtume Muhammad. Alo huyo alikuwa mfasaha, alikuwa akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ajmal minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talidin nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tashau. Maneno yake hayo, mzuri kama wewe sijawahi ona na macho yangu hayajawahi ona, mbora kama wewe wanawake hawajapatapo kuzaa. Umeumbwa umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Angalia fasaha hizo. Qiyamin liazizi alayya fardun wa tarku lfardhi ma huwa mustaqimun ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqumu. Alikuwa hatari sana. Hiki ni cheo. Sasa anasema fasahatu Hassanun, uwe na ufasaha kama wa Sayyidina Hasan Thabit, wa khatu Ibn Muqlatin, na uwe na khati. Manake kuna watu wanaenda Masri, wanaenda kusomea khutut, kusomea zile hati tu, uandishi. Mwandishi anaitwa sahafiyu Kiarabu, yule mwandishi wa makala. Sasa mwanachuoni huyu anaitwa Ibn Muqla, Alikuwa na khati mzuri, ukiambiwa ameandika mtu unakata, utafikiri imeandika mashine. Na hawa ni watu, Sheikh Ali Magenius ana uwezo wa kuandika barua mbili kwa mikono miwili tofauti, huku ana hiwar muhadatha, anazungumza hivi na anaandika fasaha. Huyu mwanachuoni alikuwa akiandika vizuri sana. Na sisi Waislamu ndio wenye asili ya kalamu. No pain no gain. Bila kalamu hakuna maisha. Awwalu ma khalaqa Allahu khalaqa al-kalam faqala lahu uktub fakataba makadiru kulli shay'in min awwali sa'atin ila qiyami saa. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema cha mwanzo kuumbwa ni kalamu na ikaandika. Wanasema miongoni mwa fani za Sayyidina Idrisa ibn Shith alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam, awwalu ma khatha bil kalam, ndo wa mwanzo duniani kutumia kalam Nabii Idrisa. Ndo pale Allah akamwambia Mtume sala, iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram. Amefanya nini? Alladhi allama bil qalam. Kwa hiyo kalam, allama al insana ma lam ya'lam, amejuvisha mwanadamu kuandika kwa kalamu. Sheikh, kalamu ndo maisha. Ukiwa utaujua umuhimu wa kalamu, ukiacha kalamu, angalia wale wanaosafiri kama Sheikh kutoka Kenya juzi, wapite sehemu za migration pale, ndio utajua umuhimu wa kalamu. Utajaza maisha ni pen, kalamu. Sio kila mtu ana kalamu zake hapo. Kalamu. Sasa huyo Ibn Muqlatin, Muhammad bin Muqlatin alikuwa na khati mzuri. Kwa hiyo asema uwe na fasaha ya Hassan na khati ya Ibn Muqla, afu akaongeza wa hikmatu Luqmanun, na hekima alizokuwa nazo mzee Luqman. Luqman al-Hakim, huyu ni mzee ambaye ana hekima na busara. Na maana hekima mabwana ni ukikiweka kitu pahala pake. Allah ukisoma aya nyingi, inna Allaha azizun hakim, Mungu ni mkubwa, ni mtukufu, ana busara, ana hekima. Liannahu wadaa kulli shay'in fi mawazini, yani hekima zake kila kitu anakiweka place yake. Man shaqqa albasar, angalia alipokuweka macho, angekuwa hana hekima basi macho yangepinda, moja liko juu, jingine liko chini, pua hii umeikuta miguuni, lakini maanake kila kitu fi mawazini. Hii ndio maana ya hekima. Kwa hiyo hekima ni tafsiri ndefu, lakini kwa kifupi, an ta'mala shay'an yanbaghi fi waqtin yanbaghi wa fi zamanin yanbaghi, kufanya jambo linalofaa time inayofaa na likapewa afaye. Bwana mmoja aliota ndoto zamani, mfalme, meno ya mbele yote hamna. Akanileteni, nileteni mtafsiri wa ndoto. Kaja kijana hana hekima, akasema mzee, maana hii ndoto yako wewe na watoto wako nyote mtakufa shenzi, nyinyi hamna adabu, pumbavu kabisa. Akaambia hasa ndo tafsiri na hizi matusi hizo. Akaambia funga huyo, mkifa mwachieni. Akafungwa. Akasema leteni mtafsiri mwingine. Alipokuja mtafsiri akaambia mfalme, maana hii ndoto wewe na watoto wako nyote mwafa, lakini wewe unajua ni mzee, utakuwa wa mwisho. Akafurahi, akaambia bwana, nkifa ufalme wangu apewe huyo. Wanachuoni sema arruya huwa huwa, arruya hiya hiya, sawa, walmuawwil huwa huwa, ndoto ni ile ile na tafsiri ni ile ile. Lakini huyu kilichompeleka pahala pabaya akakosa hekima na busara. Na leo ndo kilichokosa. Sisi ni maskini wa hekima na busara. Mitume wote falamma balagha shuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Alipofikia umri huo nabii fulani, cha mwanzo tukampelekea hekima na busara. Unajua tunachokosea katika tablighi yetu, muballighin, duatul muslimina, walinganizi wa leo, kuna vitu viwili, kuna at-ta'lim wa tabligh, alafu kuna kulliyatu din wa juziyatu din. Hivi vitu viwili tofauti ya akhi. Kwanza kulliyatu din, Ni ile kuihamasisha dini kijumla, ni kila mmoja ni jukumu lake, si lazima asome sana. Lakini kuna juzia tu dini, vipengele vya dini, ibaha, nabdi, nus, hivi ni watu maalum, si kila mtu. Faradhi, sunna, nini, sawa. Hiyo achana nayo, inaingia katika hukumu za dawa. Lakini kuna taalimu wa tablighi, kuna kufundisha na kufikisha. Taalimu ni darasani, tablighi ni kufikisha, lakini kufikisha kwa busara. Sasa unakuta sisi hukumu za taalimu tunazipeleka katika tablighi, tunachanganya. Unamkuta mtu anazika, lakini uzikaji wenyewe wa bida. Sasa pale pale ndo keshaitwa shekhe, wamfundisha pale pale shekhe bida hiyo, fikiri mtaelewana? Lazima akurushe pale, lazima aikatae haki pale, lazima awe mpinzani, kwa sababu huyu ndo kesha fahamu vile. Msubiri wapi? Kwenye hukumu za taalimu. Mkishakaa hapo, shekhe, nikuulize, mwasomeshana au nakusomesha, ukakosea Qur'ani nikakuradi, rudia, haisomwi hivyo, utakasirika? Bali ndo utafurahi, hewala, nisaidie bwana. Tena naweza nikwambia kichwa chako kigumu, Sheikh Fadhili, wewe unashindwa, hebu tamka hiyo tabati ada vizuri. Shekhe vipi? Bado rudia tena, naweza nikakuweka hata mara 10. Rudia we, rudia tu, niache naendelea na watu wengine, kwa sababu tupo kwenye taalimu. It's okay. Sasa tuje kwenye tablighi, ndo mwamba yupo kwenye mimbar, bismillahir rahmanir rahim. Shekhe, hapo umekosea hapo. Ambia, kwani wewe unajua nilichosomesha shehe wangu unakijua wewe? Sasa hapa wewe unafanya taalimu, maduati ilo zindukeni nalo. Ndo mmoja anasema sihofii maadui wa Kiislamu kuvunja Uislamu, ninachohofia mimi duatul muslimina, walinganizi wa Kiislamu watatoa watu katika dini. Sababu kulingania ni fun, sawa eh? Kwa hiyo huyu alikuwa na hekima. Wa mwisho anasema ni Ibrahim Adham. Huyu Ibrahim Adham naye alikuwa mwanachuoni mwenye zuhudi, mpaka sasa akapigiwa mfano kwa zuhudi yake. Naomba nsimuelezee Ibrahim Adham kwa sababu atatutoa katika mada na kamada kangu kafupi tu ka tamko elekezi kwa umma. Lakini ibara hii niloisoma ni huyo mmoja anasema, hadhihi kul, vitu vyote hivi vyeo vyote, law ijtamau ala shakhsin wahid, kama vingemkusanyikia mtu mmoja, yani wewe ndio una hekima, wewe ndio una fasaha, lakini kana shakhsan muflisan, lakini sifa yako tu wewe ni maskini, ukiuzwa markiti la tubaa bidirhamin ya akhi. Anasema huuzwi hata kwa 100. Alikuwa akizungumzia fadhila ya lakini si kweli. Wanasema intakallama alghaniya khata, akizungumza tajiri hovyo, qalu asabta ma qal, watambie bwana mzee umenyosha, umeongea, uko sawa. Wa intakallama alfaqira wa asaba, aongee mtu hana kitu na kapatia, qalu khatata ya hadha wa qulta dalal, utasikia umekosea, unajua Kiarabu wewe, tena umeongea upuuzi. Mambo ya pesa hayo, Mungu atupe hela jamani. Kuna watu wengine wanajiona washakuwa maswahaba. Ukimtajia ulimwengu wa pesa usi inna la safla, wewe njaa ya umma shekh. Wajalna kulla shay'in sababa, kila kitu Mungu amekiwekea chanzo, source. Wazungu wanasema money ni source. Hii world is around, ulimwengu wote una rotate kwa sababu ya pesa. Wanasema money is talk. Pesa inaongea, sawa eh? Anasema fahuwa silahun liman arada qitala, pesa ni silaha anayetaka vita. Utapigana na mwenye pesa? Ukienda mahakamani kamnunua mpaka yule mfagia mahakama. Yaani ukiingia tu toka we bwana, we mwizi we, kumbe hata si mwizi akhi. Wa huwa fasahatan wa huwa lisanun liman arada fasaha. Wenyewe wanasema pia pesa bwana ni ulimi kwa anayetaka kuonekana ni mfasaha. Jitu haliwezi hata zungumza, lakini shekhe yani anaongea kwa kutetemeka, mzee hotuba yako imeeleweke. Ieleweke wapi? Anaongea kwa kukohoa. Haya, Hii imesababisha kutaja hii Suratul Luqman, imesababisha nikakumbuka yote hayo, wala hakuna ubaya, isipokuwa katika Suratul Luqman mwisho mwisho kuna aya inasema inna Allaha indahu ilmu saa, hakika yeye Allah ndo mjuzi wa elimu ya kiyama. Hii ghaibu ni ghaibu muqayyadun, sio ghaibu mutlaqun, sio istiqlali. Hii ni siri ya Mungu, anajua peke yake, hakuna mwingine anaweza akajua. Sawa. La mwanzo, yeye Allah ndo mwenye ujuzi wa elimu ya kiyama. Hili kitakuwa lini kalifanya siri, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamueleza. Wa yunazzilu lghaitha, na mvua itashuka, ina maafa kiasi gani, ina faida kiasi gani. Si mnaona huko Rufiji watu walivyokufa. Ya reti Mungu angekuwa amejuvisha ili wangehama kabla ile mvua, wangeambia jamani, leo kinawaka. Lakini mtu afa maji hivi hivi, ili kalifanya siri, na mafuriko hayajaanza leo. Wayalamu ma fil arham, sio wayalamu man fil arhamu, si kwamba anajua kike na kiume, ma fil arham, chochote cha tumboni. Huyu mtoto anayekuja tahira, msomi, mcha Mungu, muovu, shaqiyu, saidu, Mungu ndo anajua. Hii pia siri yake, hajui hata nabii, anajua Allah. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na haijui nafsi kesho itakutwa na janga gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya reti ngekuwa nitajua yatakaonisibu kesho, ngekithirisha sana kheri mimi. Ina maana hata na yeye hajui, labda alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtadha min rasul, mpaka Allah amfungulie. Kwa hiyo mambo ya kesho anajua nani? Allah. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, na haijui nafsi itafia wapi. We kama Sheikh Fadhili umeandikiwa Mungu akuhifadhi ufie Mbagala, usinge kanyaga Mbagala maisha. Ambia mimi nikienda tu kule sirudi. Umeona mambo hayo? Inna Allaha alimun khabir. Nini muradi wa kusoma hii aya? Hii aya inatufundisha hivi, huu ulimwengu unaendeshwa na siri nyingi sana Sheikh. Huu ulimwengu unaendeshwa na siri. Kuna asrari kulliyi wa asrari juziiyi. Kuna siri zote zile anazijua Mungu zote. Ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri yalofichikanika. Lakini kuna asrar juzii, lakini pia kuna siri zile za mtu mmoja mmoja, anajua Mungu na wewe unajua siri zako, unajua mwenyewe. Yaani mfukoni hapo kama una hata mia, siri yako unajua. Sawa eh? Sasa kila mmoja, wito wangu wa leo, ajifunze kuficha siri, ajifunze kuficha siri zake na ajifunze kuficha siri za wengine. Mtu ambaye hawezi kuficha siri zake mwenyewe, kama ni baba basi ni baba, hahitajiki ndani ya familia yake wala nje ya familia yake. Huyu ni mtu wa hovyo sana. Siri, si kila ukweli unafaa kusemwa, unaangalia na mazingira. Siri ndio inasababisha amani itawale. Siri zingevunjika, la haula wala quwwata. Hao unaoswali nao msikitini unaona muttaquna, usingekubali wakuongoze. Waweza ukakuta huyo imamu anayekuswalisha mwanga mchawi hasa. Waweza ukakuta huyo maamuma mwenzio hajaja sali, yeye kazi yake hajaiba viatu tu. Waweza ukakuta huyo unayekumbatiana naye ana maradhi ya HIV, ana maradhi ya kifua kikuu, lakini ni siri hujui. Ingevunjika siri, watu wangeanza kunyanyapaana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kajiwekea siri zake, Rasulullah hazijui.
Na Mtume wa Allah anazo siri zake. Kwa hiyo wewe hupaswi kutoa siri zako ila kwa dharura maalum, na hufai kutoa siri za wenzio. Siri ndo maisha. Binadamu shekhe, wana tabia ya kutafuta vitu vizuri, mambo mazuri, maisha mazuri, ila hawajui yanapatikana wapi. Kwa hiyo vitu vizuri pia hufichwa, hufanywa siri. Benki huwezi kuambiwa sasa hivi benki ina pesa shingapi na ziko wapi. Zile sadaka za msikitini zenyewe zafichwa, zingejulikana ziko wapi, kungevunjwa, watu wangeiba. Basi vivyo hivyo ukiwa na mchumba,
Kama makanisani.
fanya siri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tufiche uchumba. Ukianza kuporojoka, we mchumba nilompata shekhe hatari, watu wasema ala, kumbe hapa mtaani kuna binti mzuri, huyu mshamba ndo aoe yeye. Watu wanakuzungukia nyuma, unakuta wamenihusudu, hasidi wa mwanzo wewe. Ficha siri. Siri ni kitu muhimu sana. Sasa niongelee wale wanandoa. Wanandoa tabia zao, utawakuta wao wanagombana wakaachana. Ule ndo wakati wa kutoleana siri zilizokuwepo na zingine za kuzua. Yule hakuwa hata mwanaume, hasa wanawake. Mwanaume gani yule? Nguvu zenyewe za kiume alikuwa hana. Si hivi alikuwa analazimisha kinyume na maumbile mtu, lakini siku zote hujasema. Hivi sasa mshazaa na watoto ndo wasema. Tena yule mimi alikuta wajanja ashawahi lileweshwa pombe mimi, ukamaliza yote, hata hajanifaidi chochote. Wajua mara nyingine kuna kurejeana bana. Sasa baadaye warejeana na mtu ushamkashifu. Kwa hiyo sasa heshima yako itakuwepo. Kila ukipita naye watu wasema ehe, kasharudiana na yule mtu mchafu wake. Watu wakiachana hawatoi aibu ya mtalaka wake. Hii ni siri yako. Na wanaume nao hivyo hivyo. Shekhe, mimi yule waifu nilikuwa navumilia mengi tu habibi. Kwanza binti yule mchawi. Umeona? Binti yule mchawi, binti yule ana mabawasiri amening'inia, binti yule ana kadha kadha, binti yule mitumbo imepasuka pasuka michi, binti yule ananuka, si msafi. Shekhe ajui hata kupika, si msafi kabisa shekhe. Wali kama mtindi, yani hovyo. Nilikuwa mimi nateseka sana. Nimemstiri sana yule. Siku mbili tatu ni hasira tu ile, unaropoka hata yasokuwepo, hasira inashuka, baadaye mbona unarejeana naye yule mchafu? Nikaona so vizuri kuchafua rangi, watoto kulea kila pahala. Sheikh, nimemrejea kwa ajili ya watoto tu. Watu wanasema kumbe mke wake si lolote bwana, ushamkashifu mwenzio. Kwa hiyo siri ni kitu muhimu sana. Usiseme siri zako na usiseme siri za watu. Halafu sasa kuna wale waliokuwa ndani ya ndoa, na hapa ndo nilipoona kuja, si waliokuwa ndani ya ndoa, wengine tu watambue. Allah anasema inna Allaha la yuhibbul jahra bisu. Binadamu ni kukosa, wajua dhambi kubwa baada ile ulioifanya, maanake kuna kila kitu kuna topu yake. Imam Shafi anasema hivi rahimahullah, ukifiwa unatakiwa uwe na subira, sawa eh? Ukipatwa na msiba, umefiwa na kipenzi chako, baba mama, uwe na subira. Lakini ukikosa subira katika ule msiba, uko kukosa subira ni msiba mkubwa zaidi kuliko ule msiba wa kufiwa. Umeelewa topu yake hiyo? Sasa upande wa pili, umetenda dhambi, hilo ni kosa, lakini kosa la jinai yake, ile dhambi ukaitenda, Allah akakustiri, ukaanza sasa kuidhihirisha, hilo ni kosa kubwa zaidi kwa Allah. Kujiintroduce, hasa dhambi za zinaa, Sheikh, yani mtu haoni amezini, sharti aseme, sharti atangaze. Na Allah la yuhibbu jahra bisu. Kuna baadhi ya wanawake udarueshi ule, ameteleza pengine kaisaliti ndoa yake, Mpaka ukayafanya hayo. Allah subhanahu wa ta'ala amekustiri ukhta, amekuhifadhi. Leo hii huoni njia ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka uende kujikashifu, mume wangu. Angalia, kuna binti mmoja, angalia sasa shekhe, binti mmoja alikuwa yuko na mume wake, wenyewe wana maneno mabaya, wanasema ukibeba ndoo ushikilie na kidumu, ndoo yaweza ikadondoka ukabakia na kidogo. Ina maana ukiwa na mume wa halali na hawara na mchepuko, haya ni makosa, si maisha sahihi. Sasa binti huyu, na huu ni ujinga uliopitiliza, ana mumewe anampenda sana. Kama mumewe anampenda, haki ya kumpenda tamam. Akapata ushawishi wa kishetani, inatokea na hii ni ile mwanamke kuachiwa aenda kazini, kakaa na mtu kazini room moja, wanasaini tu sawa, hawakai hao watu pamoja bwana, hata kama wapo kazini. Shetani aanze kwa huyu au kwa huyu, yule shetani akaanza. Ile shetani alivyoanza, kaanza kwa mume, akamtongoza vizuri huyu mke wa mtu. Ile kumtongoza vizuri, vibaya zaidi akatoka naye. Sasa huyu mwanamke akamuelewa zaidi mchepuko kuliko mume wake. Sasa kwa sababu ya upumbavu kama huu, anaamini kanchukulia kimadawa, si madawa, si umelegea. Na kila mtu ana sumu zake na sumu huzidiana, sumu za huku akazielewa. Sasa lile jambo likawa linamshughulisha kila saa, anatafuta njia ya kumsahau. Unajua mahusiano ni kama tango, utie chumvi kidogo tu, ukizidisha lawa kali. Au kwa lugha nyingine nikwambie, mapenzi hayajaribiwi, wala hakuna kwamba nikifanya mara moja nitabrief. Ukionja tu ndo ushakwisha na maji tara. Hivyo vitu vya kukaa navyo mbali mwiko, si ushaolewa? Sawa, ilikuwa ni busara mume wangu nihamishe kazi, sipataki. Lakini ukishaonjwa sasa, kila siku anataka kwenda kinyume na nafsi yake. Nafsi inamtaka yule mtu, na yuwasema la haula wala quwwata, yuwasema nikiwa na yule najihisi bahari nyingine kabisa. Sasa nataka nimuache, nimtoe rohoni, na nataka nirudi kwa Allah. Lengo zuri, toba yake nimemdhulumu mume wangu, nkamtake radhi, nimueleze. Hivi una akili za sawa sawa? Jambo linalouma kiasi hichi umwambie nini? Nilishatoka na mtu fulani. Hata hawa wanaume wasiokuwa na dini mtaani, anakwambia bwana we bora ufanye mambo yako, bora tu nsijue. Sawa eh? Sasa ile ni dhambi, alimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah akamstiri. Na haya hajaanza leo ndugu zanguni. Mwanamke mraa zania ala ahdi rasulillah, kateleza mwanamke akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza, nimevunja mipaka ya Allah, ni uwawe. Mtume ambia ondoka kwanza mama. Yani kwa sababu watu hawajaona Allah shakustiri, lia na Allah, ndio tafsiri ya Mtume. Lakini mama imani kali, Mtume mimba ishakuwa, kazae, ishazaa, lea mtoto. Mwisho kaona anazidi kuitoa ile siri, ambia haya basi auliwe tu. Na hata alivyouawa Mtume alimswalia yule mwanamke. Na Mtume unajua mtu mwenye madeni hamsalii. Sayyidina Umar anasema tusalli alaiha waqad zanati, si kazini huyo, ambia lau qusmati buyutul Madina la wasau jamii, hizi nyumba za Madina zingejaziwa thawabu zake, la wasau jamia, zisingetosha, kwa sababu kajitoa kimasomaso. Hata Allah subhanahu wa ta'ala kumwekea mtu kufumaniwa na watu wanne ndio huo ushahidi, si kitu rahisi. Ili kama Allah amekustiri yapite pite uliye na Allah. Mama wa Kibani Israeli zama za Nabii Allah Musa katembea na kijana wake. Hawa wanawake nao wana vituko shekhe. Eti mama na kijana wake wa kiume kila siku chumbani kwake anaingia leo na mwanamke huyu, kesho anaingia na mwanamke huyu, kesho kutwa. Siku hizo anakuja mwanamke mmoja akajiremba, mama vipi, salama, fulani yupo? Ambia katoka. Na kweli alitoka. Haya basi mimi naingia, ambia leo kasafiri haji. Kumbe ashatongoza mtu, anampiaga tu tangulia geto pale. Mama bi mkubwa hana shida.
Eti mama wa Kibani Israeli asema, huyu mwanangu anachofanya humu ndani na anake nini? Hebu ngoja na mimi nijilembe niingie ndani nione. Alivyoingia kajilaza kitandani. Yule bwana kuingia kafunua kalamba, kumbe mama yake na mimba hapo hapo. Sasa mama vile alivyojifunika kaona anyamaze. Alivyoona mwanae kashamaliza haja zake, kaona anakoroma usingizi, mama katoka kimya kimya, lakini mimba hiyo. Akailea ile mimba ikakua, akaenda aone ajifungulie vijijini huko mbali. Kisha anarudi na binti kishakuwa. Kijana ambia mama umeenda? Anamwambia yule binti, usiniite mama yako, tukifika mjini niite bosi wako, we kijakazi. Kijana akafika bia, ambia mama, unaniambia siku zote nioe, huyu binti ndo namtaka. Mama akachanganikiwa. Na waozeshaji hawa, aoe baba yake, aoe dada yake, mimi nashindwa kuelewa. Sasa hii kumchanganya. Akamtuma Nabii Allah Musa, ambia hembu nenda kaulize fatwa yangu kwa Allah, fa aina ana, position yangu mimi kwake iko wapi? Nabii Allah Musa akaenda akamwambia, ya Rabbi, mwanamke ananiuliza fa aina hiya, utamweka wapi siku ya Kiyama? Ambia angalia kuliani mwako. Akaona akhdharin wa sundusin, akaona khudhuriyin, akaona kibichi, kijani, pepo si ya kawaida. Nabii Musa akaona hii tuma, ajiambia huyo mama hapa sasa. Nabii Musa akaenda akamwambia, mama unatisha, yani pepo yako inakaribia manabii. Mama asema hapana Nabii Musa bwana, wewe utakuwa umekosea bwana. Mimi ambia hasa wewe, nimeoneshwa pepo yako. Kapata fursa Nabii Musa kuoneshwa. Akaambia mimi Musa, mimi nilozini na mwanangu mimi, wewe kanizini mara ya kwanza, mara mpaka nikabeba ujauzito, mchezo umekolea mtu na mama yake. Mimi ndo niona pepo ile, hebu kaniulizie tena. Katoa siri, na kati ya Allah alimstiri. Ndio mafundisho. Anafika pale, ambia ya Rabbi, yule mwanamke akanituma tena, kaniambia A to Z, fa aina hiya, yuko wapi? Ambia angalia kushotoni. La ilaha illa, kuangalia kaona narun tataajjaj, silsila wa ghlalan wa sa'ira, minyororo, pingu, majoka. Nabii Musa akawa anachanganikiwa, ya Rabbi, mbona haya mambo complicated sasa? Mara ya kwanza hivi, mara ya pili hivi. Ambia Musa, inna Allaha la yuhibbul jahra bisu, kana sirri baini wa bainaha. Alifanya balaa zake, wa alimat, na akatambua yuko Mungu ambaye anasamehe dhambi na anachukia dhambi. Akaanza kuistighfari, ikawa ni siri mimi na yeye. Sasa leo hii kaanza kuyaachia haya maneno, na kati mimi nilimstiri, ilikuwaje siku ya kiyama nimwambie, nimweke pazia ile yauma tubla sarai, nimwambie haya uliteleza mzee, lakini tusalahna, tushamaliza kwa sababu nimeyastiri. Ni machafu haya, mimi sitaki atajwe, hii ni dhambi kubwa zaidi kuliko lile alilofanya. Sasa kashakuhadithia na kashaporojoka, watu washajua, nimechukia, nimebadilisha, ili watu wasije wakasema kumbe katenda dhambi, mimi nishamstiri. Sasa kashaambia watu uadilifu wa Mungu uko wapi? Nimebadilisha, ile ile pepo imegeuka kwa moto, anakwenda jikoni. Katika watu wa Bani Israeli wataungua sana huyu mama. Wanasema Banu Israeli maisha yao wao ndo walimu wa ummati Muhammad. Kwa hiyo sisi tunachukua subject muhimu kupitia kwao. Ndio maana Mtume anasema hadith an Bani Israila, tuhadithiane visa vyao kuhusiana na matukio yao, la tusaddiquhum wala tukadhibuhum. Msiamini moja kwa moja na msiakatae maneno yao. Mara nyingine maneno ya mitume sema nao wana mengi, lakini kama visa vyao vina taalimu, nakhudh minha ibra. Sasa ninachotaka kusema, ukiona umefanya makosa yako Allah kakustiri na wewe yastiri. Dada huyu maskini akaenda kumwambia mumewe, mume wangu, na huu ni udhaifu wa wanawake, hawana vifua hata kwa yao. Ndio maana akasema mtu asoweza kuhifadhi yake na ya watu hafai. Basi akamwambia mume wangu, nimetembea na mtu fulani, mume wangu naomba umkanye asiniendelee kunifuatilia. Yule mwanaume ambia lo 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 lo, mbona alimpiga kipigo cha mbwa mwizi, Na talaka ilituka siku hiyo hiyo, kamkata mpaka nywele kaondoka kipara. Unaona mchezo. Sasa anamfuata yule mjanja mwenzie, akamwambia ushaniharibia, ambia subutu, mimi na ndoa yangu, mimi nakujua wewe. Basi mpaka leo hajapata nusura ya kuolewa, amekosa mapenzi ya bwana wa halali na huyu wa haramu kamkataa mazima. Si kwamba kitendo ni kizuri alichokifanya, lakini ni kuonesha kwamba Allah alikustiri, basi na wewe jistiri. Na wengine ni kama tabia tu, wala hajaolewa, lakini lazima amsimulie shoga yake, shoga, jana nilitoka na fulani na fulani, Allah huwa hapendi. Nirudie maneno yangu kusema, sisemi kwamba watu waseme ili wafiche, ila nasema ubinadamu ni kukosa, hakuna asokosa. Kwa hiyo tuna makosa ya siri na ya dhahiri. Ukiona umeteleza, ficha, Allah atakustiri na hicho Allah anapenda. Ama kukaza usifanye dhambi, huo mpango haupo Sheikh. Asofanya dhambi hata mmoja hayupo, mpaka masahaba, isipokuwa wao ni maasumina, waja wema, mitume. Hayaandikwi tu, lakini wanateleza. Nabii Musa kaua mtu hivi hivi alayhi salam, ufikiri jambo dogo hili? Hembu leo huwa mtu uone. Wale watu wa Bani Israeli wale walikuwa wataka kumkiri Nabii Musa. Mmoja anasema fajaa rajulun aqsa au yaqsal fil madina, akaja mtu anazunguka zunguka, ambia innal mara ya'tamiruna bika liyaktuluka fakhruju inni laka minan nasihin, kama sijakosea qasas hizi. Fakharaja khaifan yataraqab, watu wataka kukuua, kimbia, si umeua. Nabii Musa akakimbia kwa sababu kaua mtu. Wafikiri si dhambi? Kama si dhambi, kwa nini alitubia? Akasema rabbi bima an'amta alayya falan nakuna dhahiran lilmujrimin, Mungu vile ulivyonipa neema ya afya, sio kwamba natangaza ubabe, bahati mbaya. Faghfirli faghafara lahu, nisamehe ya Rabbi, akamsamehe. Kamuua mtu ana watoto wake bwana, anategemewa, watu wamekuwa mayatima, useme si kosa. Haya, tuje hapa abasa watawalla njahu lama. Leo uje kwa Sheikh Osman Michael tu hapa, Sheikh Fadhili uje, alafu unansalimia Sheikh Osman, salamu alaykum. Ah bwana, hebu niache bwana, mimi naongea na watu. Utajisikiaje? Utasikiaje? Sasa Mtume Muhammad kaja kipofu, atakajua dini, akamuiginoi ubinadamu, sio kumuiginoi, amemkunjia uso abasa, hiyo ni past tense, kakunja. Ah, hebu tulia basi, mimi navizia kina Abu Jahali hapa bwana, watu wenye maana zao, wasema mtu wa maana. Kuna watu hilo Allah kakasirika, abasa watawalla anjahu lama, Abdullah bin Ummi Maktum. Afu Mungu ambia wama yudrika la'allahu yazakka, unajuaje kwamba huyu ndo ataongoka? Au yadhakkar fatanfa'ahu dhikra, au kamwaidhisha ukampa mawaidha yakamfaa sana. Amma man istaghna, wewe unahangaika na wale watu ambao washajitosheleza. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka. Lakini wa amma man jaaka yasa wa huwa yakhsha fa anta anhu. Ukimwona mtu anakuja mbio na muogopa Mungu, msikilize. Kalla, si kazi yako, innaha tadhkira, haya ni mawaidha ya Mungu. Faman shaa dhakara, anayetaka atakumbuka, sotaka khalas. Wewe unampuzia mtu, umefanya makosa, usifanye tena siku nyingine. Na Mtume hivyo kwa mwadilifu kaja akasema, jamani, leo nimewashiwa moto huu, simche hajaficha, angekuwa mwingine wanasema angekausha. Mtume hajaficha, leo nimewashiwa moto, si mchezo. Na nani ana sagodi, nimesema, naambiwa tabia zangu si nzuri kabisa. Basi wale wanafiki kila ikifika sala ya sauti hawana sura ya kusoma isipokuwa hiyo. Wakimuona tu Mtume abasa watawalla, hamna sura ingine bwana. Umefahamu eh? Kwa hiyo mpango wetu Sheikh Othman leo alikuwa na kuwanasihini kwamba mpango wa maisha ni kuficha siri. Usifanye dhambi ukaenda kumwambia hata shekhe. Shekhe hasamee dhambi wala hazimuhusu. Make mtu mwingine haoni amesamee mpaka aseme, shehe alifanya liwatu hizo shehe wangu. Dai, unapata dhambi. Angalia mtu mmoja leo kanipigia simu kama hii safi. Aliniambia leo asubuhi ya leo mapema, Sheikh Othman, nataka kurudi kwa Allah, nataka kutubia kwa Allah kidhatia.
Nafanyaje ili niwe mtu mzuri, nifungue safhatan jadidatan maa Allah, ukurasa mpya? Nikamwambia kwanza, Mwenyezi Mungu ukitubia unamsurprisisha furahi. Hizi ni surprise kwa Allah. Allah ukitubia unamfanya awe very happy. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa. Hongera bwana, leo unataka kumchekesha Allah subhanahu wa ta'ala, atakupenda weye. Nikamwambia dhambi zimbili, fihi almaasiya baina alabdi wa abdi, imma baina alabdi wa rabbi, la tataallaqu bihaqi adami. Dhambi hii ni kumkosea Mungu tu baba, au imepitia kwa mtu, umechukua cha mtu, umedhulumu cha mtu, umemsengenya mtu, akaambia ni mimi na Mungu tu, hajanitajia dhambi. Nikamwambia sharti zako tatu, an yuqli anil maasiya, sharti ya mwanzo hizo dhambi acha kabisa. Sharti ya pili, an yandama ala fi'liha, hembu jutia kwa nini ulifanya, hapo lazima kidogo mchozi ushuke. Na sharti ya tatu, an yazima an la yauda ilaiha abada, weka azma sirudi tena. Baba, hayo matatu tu ukiyafanya, wewe mcha Mungu, ukifa sasa hivi peponi. Asante Allah kulipe akuweke kabia. Basi usianze kulia hapa, mlilie yeye. Alifurahi sana. Hivi ndivyo vitakiwa. Lakini haya mambo akwambia shekhe, bwana nimembaka mbuzi siku ile na yule ng'ombe nkambaka, astaghfirullah alazim, shehe, hawa Wahindi hawa Wachina nimetembea nao sana, yanahusu nini? Na wewe uliokuwa ndani ya ndoa usianze kumwambia mke wako, mke wangu mimi nakusaliti sana, sasa naomba yana, atakuchukia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafunga maneno yangu, sikupenda darasa iwe ndefu. Ameweka siri ili maisha yawe hivi, na ana siri zake mpaka kiyama hazisemi. Hata Mtume sallama, angalia, kuna mambo mawili. Mtume alikuwa na siri zake, wake zake hawajui. Alikuwa na kijana wake Sayyidina Hudhaifata ibn al-Yaman, alikuwa msiri wa Mtume na anazificha siri, si mchezo Sheikh. Umeelewa vizuri? Anazificha siri mpaka Umar anakuja kumwambia, wewe Hudhaifa unaandika majina ya wanafiki, hebu nitajie nkina nani hao wanafiki? Akamwambia haikuhusu. Khalifa Umar, haikuhusu hii siri ya Mtume, mbona unakuwa mbea mtu mzima wewe? Akaambia basi tuachane na hayo. Umar kukasirika mapema, basi niambie jambo moja, katika hao wanafiki mimi simo, jina langu, naogopa tu. Akaambia aumo bwana. Basi Hudhaifa nimegee kidogo bwana. Ambia mbona wewe unakuwa unanidodosa? Wewe ukiona tu mtu kafa Mtume hajaenda kuzika, jua nafiki la mwanzo hilo, sawa. Basi kila siku kafa mzee fulani, Mtume kaenda hajaenda, kikongwe hicho ashajua, lakini hajakamata chochote. Na mtu akishakufa mambo yashaisha. Umeelewa sawa sawa? Kwa hiyo pia Mtume sallam kuna siri zake za watu wake apeleki kwa wake zake. Na wewe ukiwa shekhe, ukiwa kiongozi, ukiongea na Sheikh Osman Michael, ukiongea naye siri zake usimpelekee mkeo, hii si ya mkeo bwana. Wewe unamchambua shekhe mwenzio, kaja Fadhili kanikopa, hali yake mbaya, mke wangu. Mke nani bwana? Hii siri ya wanaume. Watu wa kidunia walokwa jeshini wenyewe, wale walokwa jeshini wale, sawa eh? Walokwa jeshini hawaruhusiwi siri za jeshi kupeleka nyumbani. Na nikuambie shekhe, wallahi siri ni muhimu na usitake kupekua pekua. Ya reti ungekuwa unazijua siri za mkeo mpaka dakika hii usingeishi naye au usingemuoa. Acha hivyo, angekuwa anajua yako. Maanake kuna baadhi ya watu kabadilisha gesti hatari, unajua mwenyewe, akijua asema huyu si mtu huyu, huyu kaoza, anadai talaka leo leo. Kwa hiyo unaona faida ya siri, Allah kashakustiri. Lakini wewe si mtu pesa mbili, pengine hufai hata kukaa hapa wala kutafutiwa mchumba, lakini siku ya uchumba tafuta bonge la kofia na lemba kubwa kuliko la Sheikh Osman Michael na kanzu moja matata hivi, mswalihina mcha Mungu, kumbe katoto kaibilisi. Na unapewa. Hasa wale watu wa kimya kimya hatari.
Lakini kwa sababu kuna siri, na sasa ukiona ni siri usiyapekenyue. Allah asema wala tajassasu, msichunguzane chunguzane, msipekuane pekuane. Kwa hiyo maisha ni siri, na usipende kukashifu kashifu siri za watu. Sawa, sio kila siku bwana ilikuwaje, hebu ulizia tujue, jamaa alizama pale. Unakuta umbea tu umbea tu. Msikashifu kashifu siri za watu, mtapata matatizo. Kwa hiyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana siri zake, Mtume ana siri zake, na vile vile Nabii Allah Ibrahim alishawahi kumwambia mwanae Ismail ampe mke wake talaka, kwa sababu mke wake alikuwa hafichi siri. Na miongoni mwa watu ambao watakao kuwa na adhabu kali siku ya Kiyama, sawa, anasema Mtume kwa mdomo mpana sallallahu alayhi wasallam, asharra nnas manzilatan yawma alqiyama, mshari wa watu siku ya Kiyama, huwa arrajulu alladhi yufdhi ila almar'a au almar'ati allati tufdhi ila arrajul thumma yanshuru sirran akhar. Ili nalo msilisahau, namalizia hapo. Mshari wa watu siku ya Kiyama ni mwanaume ambaye tabia yake anaenda kumiti na mke wake, asubuhi ndo story, akikaa hapo nyuma ya pikipiki, ashekhe, yule mke wangu hatari, yani katika wanawake wanaojua kucheka vizuri, shekhe mke wangu, yani yule mtu kama kashushwa, yani akikaa hivi. Sasa ninasema binadamu wanatafuta mambo mazuri hawajui yalipo. Watu watamchukua mkeo. Kuna watu kwa upuuzi huo wamechukuliwa wake zao kilaini na jamaa zao. Asokuwa na mke nani? Vivyo hivyo na wanawake nao, usimuone yule mzee Fadhili yule, usimuone babu vituko, we mwamba we, basi ndio hivyo hivyo. Ukipita mtaani utasikia wanawake hey, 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 Sheikh Fadhili, hayo mambo na si tupeni. Wewe ndio unashangaa mambo gani? Mambo gani? Sana sana. Unakuta siku mbili tatu mtu kanuna, shoga yule fisi kanchukulia mme wangu. Ulitumwa useme. Ulitumwa useme. Watu wanaishi na watu wao wagonjwa, hawapati haja hiyo, afu waropoka bure bure. Ili weje usimuuze mkeo siri. Baada ya kuelewa ujumbe huo, hata baadhi ya maradhi mengine siri. Maradhi ya sukari yanapoteza nguvu za kiume. Usiwe kila sukari imenipanda, watu wanajua sukari inaishia wapi. Sasa kuikomesha sukari, tutumie na hii dawa pia. Hii inaitwa shajaratan yaqatini. Ni mmea unaotoa sumu mwilini, ni mmea unaotibu kongosho kabisa. Yaani utatoa mpaka ile sumu ya nyoka. Sasa angalia sumu iliyokuwemo kwa kongosho ndio itabaki. Na kongosho ikishakaa sawa, inshallah uta resistance vizuri sukari. Haitopanda wala haitoshuka, itakuwa normal hata kama una miaka 60. Maana inakuwa ni normal sukari kwa mtu mzima, ina shida hii. Tumekula ovyo ovyo. Basi hii dawa dozi yake ni chupa 2 na inakwenda 2 weeks. Unaichukua wiki ya kwanza na wiki ya pili, kwa hiyo usbuaini, wiki 2 ushamaliza hii dawa na maradhi yako yameisha. Kwa uwezo wake Allah, tumia dawa, mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ipo haja turudi sasa katika dawa za kiasili. Dawa za asili miongoni mwa fawaida zake, hata kama haijakuponya haikuachi side affected, haiachi athari mwilini kwa sababu ni mifumo ya chakula. Kwa hiyo ni dawa pia baridi, mjamzito anatumia, asokuwa mjamzito, hata kitoto kichanga. Maana siku hizi kuna sukari mpaka watoto wachanga. Baada ya kuyasema hayo, namba zetu zinapita. Nikushukuruni kwa muda wenu. Allah kulipeni kheri pamoja na mimi. Wajazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.